أحمدك ربي كما علمتنا أن نحمد ونصلي ونسلم على خير خلقك سيدنا محمد. Ndugu Waislamu na ndugu zetu ambao si Waislamu ambao wamehudhuria hapa kushirikiana nasi na kujenga ujirani mwema na uhusiano mwema, na hilo ndio umbile la Tanzania. Ile siku ya Maulidi tulivyopumzika, wamepumzika na Wakristo, na siku ya Christmas inayokuja wakipumzika Wakristo na sisi Waislamu tunakuwa tumepumzika, tunashiriki. Hakuna anayeikimbia Tanzania kwa sababu leo ni siku ya Wakristo, na wala hakuna anayeikimbia Tanzania siku ile kwa sababu leo ni siku ya Waislamu. Kwa hiyo naamini sisi duniani tumefaulu sana kwa ushirikiano huu, lakini pia ndani ya dini yetu ya Kiislamu, kama alivyosema Fadilat Sheikh Ahmad Jalala kwamba hapa kuna mashia wako Ahlu Sunnati wal Jamaa nikiwemo mie, na kuna wengine ambao na wao wana mitazamo yao ndani ya dini hiyo hiyo. Tunashirikiana, tuko pamoja. Ni jambo zuri na ni jambo la kushabikiwa, la kupendwa na kuimarishwa na kuhudumishwa, ili tuendelee kuishi kwa amani na upendo katika nchi yetu. Ninachoweza kusema Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu alipotuumba alijua, kwa sababu katuumba, katuwekea, na hivyo alivyotuwekea katika miili yetu na mishipa yetu, kwamba Mungu alijua kwamba hawa watakuwa washabiki na watashabikia vitu vingi. Kuna watakaoshabikia muziki wa kizazi kipya, kutakuwa wengine wanashabikia rap, kuna wengine watashabikia mpira, timu mbalimbali, Barcelona, Real Madrid, Liverpool, Manchester, Arsenal. Na kwa Tanzania kuna wataoshabikia Simba, Yanga. Sheikh Alba Saleh yule ni Simba mwenzangu, lakini sijui Profesa Ibrahim Lipumba yeye yuko wapi, na ukiwa Yanga tutakufukuza hapa. Mungu alitujua kwamba tutakuwa washabiki, tutashabikia vitu vingi sana, lakini Mwenyezi Mungu pamoja na maumbile yetu hayo ya kushabikia, kupenda, akatwambia kuna kibora zaidi cha kukipenda na kukishabikia. Ya ayuha nnas qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur Wa hudan wa mau'izatun lilmu'minin. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kwa hiyo Mungu katuteulia kizuri zaidi cha kushabikia baada ya hivi tunavyoviona wenyewe. Enyi watu, ya ayuhannas, enyi watu, watu wote, qad jaatkum mau'izatun min rabbikum, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mungu wenu. Wa shifaa'un lima fi sudur, na uponyo wa maradhi yaliyomo ndani ya nyoyo. Wa hudan, na mwongozo wa mau'izatun lilmu'minin, na mawaidha kwa wale waumini. Sasa wewe Muhammad waambie, qul bifadlillah, waambie kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu hizo alizokufanyieni na kukuteulieni nini mfanye. Wa birahmatihi, na kwa sababu ya rehma yake. Fabidhalika falyafrahu, kwa sababu hiyo na wafurahi, washabikie. Yani haya mambo sio kwamba tu uingie unasali huku umenuna au unamsabihi Mwenyezi Mungu huku umenuna, eh? Tasbihi kama hiyo hapana, Mungu haitaki. Anataka tasbihi huku umefurahi, unashabikia. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullah dhikran, ilitosha, lakini akasema kathiran, huo ni ushabiki. Wasabihuhu, msabihini Mwenyezi Mungu, hiyo ilitosha, lakini akasema bukratan wa asila, asubuhi na jioni, huo ni ushabiki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu tasliman. Kiushabiki, si kununa nuna, hamna kununa nuna hapa, hakuna jazba. Ndio mfumo wa Qur'ani kwamba ushabikie kile kitu, ukipende, usinune.
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita katika mlima mmoja pale wa Uhud pale Madina, na ule mlima nao ukaona mshabikia Mtume, na Mtume akasema na mimi naushabikia. Uhudun, mlima wa Uhud, yuhibbuna, unatupenda, wanuhibbu, na sisi tunaupenda. Wale wanaosema kwamba kumpenda Mtume maana yake ni kusali na kufunga na kutoa zaka, ule mlima wa Uhud nao unafunga na unasali na unatoa zaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.